Ni kuwatoa watu kwenye umaskini, ni kumfanya mtu aishi kwenye nyumba nzuri, achote maji nyumbani kwake, aoge bomba nyumbani kwake, watoto wasome vizuri, aende hospitali nzuri, na ikiwezekana mwisho wa mwaka ale bata Ulaya kama inawezekana. Sasa hii ndio serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hapa tuna uchaguzi. Uchaguzi huu sio wa Salum Mwalimu dhidi ya CCM, ni uchaguzi dhidi ya nuru na giza. Una uwezo wa kumkemea rais. Mbunge wa upinzani unaweza ukaikemea serikali, ukamkemea rais, ukaikemea mahakama, ukaikemea usalama wa taifa na hata polisi, kwa sababu kazi ya mbunge wa upinzani kuikosoa serikali. Anaacha kazi ya kuikosoa serikali, anaenda kutafuta kazi ya kuwa mpambe wa serikali.
Hata wakati mwingine hatupaswi kumwombea kura, maana ana uwezo kuliko wagombea wote katika vyama vyote. Jiandaeni, niombeeni vijana wote huko mitaani, kuna zoezi linafanyika. Nitoe wito kwa jeshi la polisi, nitoe wito kwa tume ya uchaguzi. Chadema tunawaombeni, tendeni haki kwenye huu uchaguzi. Kupiga kura haitakuwa na maana yoyote ile. Tujitokeze kwenda kupiga kura tarehe 17. Na jambo la mwisho, kuna propaganda watu wakafa wanazungumza kwamba Ukawa haipo. Niwaombeni sana muamini. Mmeona kiongozi wa CUF yuko hapa, si ndio? Na atapata nafasi, mimi nimempa heshima azungumze baada yangu. Nataka niwahakikishieni CUF na Chadema na vyama vyote vinavyounga Ukawa tupo pamoja.
Mkitupa Salum Mwalimu ndani ya bunge, huko Kikalema, huku kaka mimi, hapa kaka Mnyika, hapa kaka Halima Mdee, hiyo shughuli imeisha. Unapokwenda kuchagua mbunge kwa ushabiki asiyekuwa na uwezo wa kujenga hoja bungeni, asiyekuwa na ujasiri wa kudai maendeleo bungeni, asiyekuwa na uthubutu wa kumwambia rais tunataka hiki kwa sababu ni haki yetu na sio huruma yako. Unapokwenda kuchagua mbunge kwa ushabiki wa Simba na Yanga, elewa utaendelea kubakia na ushabiki huo wewe na watoto wako na mkeo mkilia na njaa majumbani kwenu. Ninajua tuna changamoto ya mto Ng'ombe, na nataka niwaambie ndugu zangu wa Tandale, mto Ng'ombe tayari una fedha. Fedha za mto Ng'ombe zipo tayari na zimetolewa na Benki ya Dunia bilioni 14 kuendeleza mto Ng'ombe ili suala la mafuriko na uchafuzi wa mazingira iwe historia Tandale. Fedha hizo hazijatoka leo, na ninajua kuna tathmini imefanyika kwa wakazi wa Tandale miezi 6 iliyopita, hamjalipwa. Hamjalipwa kwa sababu hamna mbunge ambaye yuko tayari kunyanyua handbrake kisiendelee kitu mpaka haki yenu mpate. Ni kwa sababu mlikuwa mna mbunge ambaye leo pesa za ujenzi wa maendeleo anazopewa na serikali zaidi ya milioni 90 amefungia ndani badala ya kuleta kutengeneza daraja lile linalounganisha Tandale na Mwananyamala. Ninaomba DJ tupunguze hizo mbwembwe, muda ututoshi. Ingia makubaliano ya miaka mitano. Ninasimama mbele yenu kujinadi sio kwa sababu tu fursa ya kampeni imetokea, lakini ninasimama mbele yenu nikiamini, ninasimama mbele yenu nikiwa na tumaini kubwa, ninasimama mbele yenu nikiwa na hofu ya Mungu kwamba lazima tuwe na mbunge mwenye upendo na watu wa Kinondoni, tuwe na mbunge mwenye imani na watu wa Kinondoni, tuwe na mbunge atakayewaunganisha watu wa Kinondoni, tujadili na kutafuta maendeleo yetu ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Fedha zipo. Jana nimezungumza Mwananyamala juzi, jana nimesikia CCM wameenda wamewaambia tutawaletea milioni 30 30. Aliyewaambia 30 ni nani? Mwananyamala na kata zote za Kinondoni zinastahili kupata zaidi ya milioni 50. Kuna milioni 400. Leo nawaambia tuwaletea milioni 30, 20 wamezipeleka wapi? Nitarudi chini na akina mama na vijana tutakaa. Fedha zipo, zimefungiwa Halmashauri kwa sababu zimekosa mbunge wa kuzizungumzia ziletwe, walau kina mama wajikomboe. Ninajua tuna shida ya bodaboda vijana. Mimi kwa bodaboda nawaahidi jambo moja tu nyepesi. Ninazungumza jana Dugumbi.